Leo usiku kwenye Moyo.
Nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado basi unao wasaa wa kufanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbali mbali kutoka hapa. Sasa tunasonga mbele na tamthilia yetu ya Moyo kwa sababu mambo bado yanauma. Mtima hawezi kukubali mwanae na amekataa kabisa kwamba mwanae hawezi akaangamizwa. Sasa ni kitu gani ambacho Mtima atakifanya? Atatumia mbinu gani za kuweza kumkomboa mwanae? Yaani ni mbinu ipi ambayo itatumika hapo? Je, atakodi watu kuweza kuwalipa kitu fulani aweze kumkomboa mwanae, ama kuna mbinu mpya ambayo Mtima atakuja nayo ili aweze kumkomboa mwanae? Nakumbuka moyo unamuuma kwa sababu mtoto ni mtoto, kama yupo moyoni basi unamuuma sana moyo wake kuhusu mtoto. Pia Amanda anampa kazi mwanasheria mpya. Je, ataweza? Kumbuka alimpa mwanasheria wa zamani, yeye kashindwa wapi? Na huyo mwanasheria mpya ambaye anataka ampatie hiyo dhamana ya kuweza kusimamia kesi yake, je, ataweza? Na kama asipojua changamoto ambazo zilimkuta mwanasheria aliyepita, basi uwezo wa kuweza kustahimili katika hizo changamoto ambazo zinamkabili Amanda kwa sasa, kama utakuwa ni mdogo, basi kesi yake haiwezi kushinda. Na je, kama asiposhinda Amanda itakuwaje? Ina maana atakuwa katika hali mbaya sana ambayo kila mmoja lazima ajiulize ni kitu gani ambacho kitatokea kwa Amanda. Lakini pia Amanda atapata nusu ya mali za Gabi ama hatapata? Kumbuka mchakato wa kuachana uko pale pale. Sasa Amanda anahitaji kuweza kupata mgawanyiko sawa wa mali ambazo waliweza kuchuma au kuvuna yeye na Gabi. Kumbuka Gabi hataki kumwacha Amanda, anampenda, lakini Amanda yeye anasema no, hapa lazima niondoke na lazima mali tugawane. Je, Gabi atakubali hizo mali ziweze kugawanyika nusu kwa nusu ama ni maumivu juu ya maumivu? Moyo unauma. Lakini pia Gabi hapatikani kwenye simu mpaka sasa. Je, yuko wapi? Lazima tufahamu. Atarudi nyumbani au hataweza kurudi? Na ni kipi ambacho kimempata huko aliko? Na ni kwa nini hapatikani kwenye simu? Au kafunga makusudi? Japokuwa mama Amanda anamhofia Gabi kwamba yeye ndiye anayefanya matekelezo yote ya kuweza kumkamata Amanda na kumfanyia mabaya, kumbe sio sahihi. Nakumbuka Amanda anamuogopa Gabi kwa sababu Gabi ni mtu mwenye hasira na mtu mwenye kupoteza kumbukumbu nyingi sana. Moyo unauma, na ukitaka kujua moyo unaumaje, basi tukutane saa 1 kamili kwenye kisimbuzi chetu cha Azam TV katika sinema zetu channel namba 103. Lakini kama bado huja subscribe channel yetu, basi bonyeza alama nyekundu hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka hapa. Shukrani sana kwa kuwa nasi, asante.